Maloso khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mubili kutachilanga.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Who were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us?
Fikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii.
Riggy G, tulia, acha Kasongo tueleze nini ilifanyika.
Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia.
Ni ng'ombe hawa.
Ni nini hiyo hutaki kuambia Wakenya? Usishangae Riggy G akikutuma nyumbani.
Hawana sera. Hata wakikuja hapa mambo ya barabara hawajui. Mambo ya stima hawajui. Mambo ya maji hawana mpango. Mambo ya hawa vijana they have no plan. Ama namna gani?
Tuachane na mambo ya sera kwanza. Kutoka ukalie kiti, ni nini ingine umefanya apart from affordable housing?
Inflation ilikuwa 9.6. Exchange rate ya Kenya dola ilikuwa imefika 165.
Na kama dola imeshuka, mbona maisha ya Kenya bado ni ngumu?
Maisha imekuwa ngumu, maisha haiwezekani tena, maisha hayako tena. Yes! Yes! People are suffering. Yes!
Plan ni gani juu Wakenya wamelemewa na gharama ya maisha?
Wakenya ni watu wa kujituma.
Ngwe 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 mdomo mdomo ngwe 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 mtu abini mdomo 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 mdomo.
Watajituma aje kama hakuna hope yoyote?
Tumieni akili bwana.
Ai. Ai, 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 ai.
Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna.
Riggy G tulia, ni mimi nawapanga. Unaweza kuta hata ni wewe ulikosea Kasongo.
We cannot be the problem. Maybe useme Riggy G ni kichwa ngumu na Muturi na Linturi na Kuria. How come ile watu yote tulimsaidia hadi tumkusa?
Tafuteni candidate wenyu, mwache Kasongo afanye kazi.
Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda. Kibaki akamaliza term zake akaenda. Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term.
Mbona hakuna mtu anaongelelea high living cost? Hakuna mtu anaongelelea job creation. Kila mtu anaongelelea tu venye yeye atakuwa kwa serikali.
Waswahili husema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba.
The king is dead, but long live the crown. Joey! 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 Rest in peace, Dad.
One thing that I know that Raila stood for and he keep on repeating is that we need peace in our nation, we need peace in our homes.
Round the Bay of Mexico, where the sunshine daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to love everybody to them in Kingston Town.
In every generation, there rises a man, not born to rule, but to fight for those who cannot fight for themselves. A man whose name echoes through time in Kenya. That man was Raila Amolo Odinga, the enigma of Kenyan politics, the voice of the oppressed, the father of democracy. Raila Amolo Odinga was born in January 1945 in Maseno, Nyanza. Raila was destined for struggle. His father, Jaramogi Oginga Odinga, had already planted a seed for resistance from every start.
Raila life was not about comfort, it was about conviction. He studied, he dreamed, but above all, he believed. Believed that Kenya could be free, fair, and just, even when freedom seemed far away. For daring to speak the truth, Raila Odinga paid the price.
Niko na ushungu, siwezi kukula hata kulala tangu Raila Amolo Odinga kufe, kulala imenishinda, hata kukula imenishinda. Ndio naona naongea na sauti kidogo.
The man who whispered hope into nation's pain. When Kenya cried, Raila listened. When Kenya bled, Raila stood tall. When Kenya fell silent, Raila shouted louder than ever. Election came and went. Power slipped through his hands, not once, not twice, but many times. Yet Raila never fought for throne, he fought for the truth. In 2007, when the chaos gripped the nation, Raila chose peace over vengeance. He taught us leadership is not about titles, it's about sacrifice.
Hello? Vijana we!
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapo kwa gari.
Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi.
Wewe hapa ni kwangu. Anaongea na upale hapo. Fanya namna hii, one term. One term. One term.
Wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire, nitapita na wewe, nitapita na wewe.
Giji, chunga Kindiki asipite na wewe.
Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda, Kibaki akamaliza term zake akaenda, Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa, saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term.
Yaani unamaanisha mtoki kwa serikali anytime soon?
Tukitoka kwa serikali saa hii, watu wetu wamepata nini kutoka kwa hii serikali ambayo tulichagua? Si afadhali tungoje? Hata kama ni kutoka, tutoke huko mwisho kabisa kabisa, huko huko.
Hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara.
Na si Kalonzo kuachia kitu pambane na Kasongo.
Riggy G is a front runner in this race, my friend.
Shida sa mko wengi, hata mjui mnasimamisha nani.
We shall have one single presidential candidate. Nimeona Kasongo amesponsor ma headline kwa ile magazeti yake jana. Oh, Riggy G asimami, ati sijui atawachia wengine, ati apewe share ya serikali. Nani nakwambia?
Unadhani Kalonzo atakubali akuachie venye alikuwa anaachia babu?
What I need to do is to persuade my colleagues that I have the numbers, I have the mobilization capacity, I can marshal enough resources, I have enough inspiration, I have enough messaging capacity to defeat William Ruto.
Unasema nini?
To defeat William Ruto.
Kasongo, hebu pea Wakenya sababu ya kukuchagua tena 2027.
Niko na experience ya kutosha. Sasa mimi nimekuwa mjumbe 15 years. Nimekuwa deputy president 10 years. Bado experience ingine mimi natafuta kweli? So I have the correct experience. Alafu niko na bahati kubwa zaidi.
Hatuongelelei mambo ya experience na bahati hapa, tunaongelelea kazi umefanya juu kina Riggy G wamejipanga kukutuma nyumbani mbaya sana.
Hao wanaume watano wanakutana na mama moja. Hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani.
2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term.
Kuku wewe.
Kuna kitu mimi sielewi, mbona kila mtu wa ODM anasema waliachwa broad based government na ni hapo ndio watakaa?
Na hawa ndugu zetu ambao wako ndani ya chama cha ODM wanasema wao wana support hii kitu inaitwa broad based. Hakuna ubaya, wewe support tu, lakini msifikirie nyinyi ni wajanja sana. Ukikaa unasikiza mdomo ya hawa watu wa broad based, wanaona wao ni wajanja sana. Anaanza, oh, baba alituambia Mpaka sijui 2027, sijui Ruto akifanya hii, sijui akifanya ile, ati sijui tutamuunga mkono. Nani alikuambia?
Wanasema ni baba aliwaambia.
ODM will live beyond Baba. Even if Baba is not there, ODM should remain there.
Kama baba anasema hivi na Kasongo ameze ODM, amuone tukirudi kwa one ruling party kama zile enzi za Moi.
Tumieni akili bwana.
Tulia, hii ni mambo ya watu ODM.
I am a founder member of ODM and I have no apologies to make to anybody.
Kwani ni nini ilifanyika ODM ukajipata kwa hii broad based government?
Tuliingia kwa serikali tufanye, serikali ilikuwa karibu kuanguka. Lakini tukasema hii serikali ikianguka, ile chaos ambayo itatokea itaumiza hata wale watoto wetu ni Gen Z ambayo walikuwa wana agitate ile kuagitate, walikuwa wanasema agenda yetu sisi wa ODM.
Na venye ODM ni party kubwa, mko na plan za kusimamisha candidate wenyu ama mtasupport Kasongo?
We must strategize. We must plan to be in government, to form government. If we cannot produce a president for Kenya in 2027, we must produce president of Kenya in 2032.
Orengo ndio wazee wa chama, do you agree what Mbadi is saying?
About who is going to be the candidate? And three times, three times, three times, three times, Kalonzo has said, nakuachia wewe ndugu yangu Raila.
Kalonzo atawezana kweli?
Aniwachie mimi, aniwachie.
Ai. Ai, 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 ai.
Tumekuja kusikiza ground.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hey, hii imeenda bana.
Riggy G.
Yes sir.
What is the plan? Acheni mshinda mmeimba one term.
Plan number one is William Ruto must exit the space.
Really?
President William Ruto must be sent home.
Unadhani hizi kelele za one term kuna vile zinamshtua?
Akinisikia halali.
Am I a madman?
Hii jamani namsukuma. Nimsukume. Nimsukume. Nimsukume.
Na kama hutaki kiongozi, ngojea uchaguzi. There is no problem. Ngojea uchaguzi upige kura yako.
Wewe Sabrano. Wewe Sabrano.
Kindiki, tulia, hii mambo inakulemea, inataka watu wako na pace.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi. Ukiniangalia vizuri.
Lakini tunataka uongee na sauti nzito, sio sauti kama ile haipo.
Nani akose base?
Tukuletee chang'aa ya Wakisii hapa ipanue moyo kabisa, uongee na sauti nzito.
Najua tulikuwa kule Dadadabasha, pia tukakuwa kule Kenya, tumekuwa kule Isiolo Town, leo tuko hapa.
Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a base, oh, you don't. Na wanielewi vizuri, watanielewa.
Ni sawa, hebu imba basi tuone kama uko na hii base.
Anapiga kelele, sauti yake hata sisikii. Sijui kama mwanamke naongea au mwanaume.
Na si nilidhani baba ako saidia two terms, ama kuna vile anacheza kati zake.
Kumbe this has been the game. So it is a game now we know.
Tuachane na mambo ya kina baba na Kindiki, hebu tuongelelee mambo yanatuhusu.
Tuko na shida. And the sooner we all accepted that we have a problem, the better.
Manzeni kunoma, kuna mtu analala kwa kazi vibaya sana.
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hakuna vile sisi tunaweza fuata mtu ambaye ameshikwa wazimu, kichaa na ukabila. Gachietho chiethre koso kik chiethre.
You can either be one term, you can be two term. Maximum. You cannot have more than that.
Kuna kitu nyinyi wote hamuelewi. It's not about one term ama two terms. It's about the struggles Kenyans are really facing.
Nchi huwezi endesha kama soko.
Exactly, where are the jobs? The high taxation is too heavy for Kenyans.
You cannot secure others if you are not safe.
Sasa hii ndio maana inafanya Riggy G akishinda akisema Ruto must go.
What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go?
The decision of how you go is yours.
There are two ways you can make a decision. One, you can resign and go home in dignity. Two, you can wait for the people of Kenya to remove you through the ballot.
So what is this craze about terms?
I heard him today crying about one term. There's nothing he can do. Okay. That is the clarion call, one term.
And if it's a question of terms, the Constitution already has sorted out and settled the issue of terms.
ODM looks confused, and confusion in politics is never accidental. When the party is contradicting, obvious someone is benefiting.
It is true. Anaongea ukweli.
Hiyo ni uongo.
Ni uongo aje na ndio Nuru Okanga anaongelelea hapa.
Sisi ODM iko mara mbili. Kuna ODM ya wazee imejitenga inaongozwa na Oburu na wazee wenzake. Na kuna ODM ya Winnie Odinga, Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Nuru Okanga. Tuko saidi.
So inamaanisha mtu ana benefit from this division si member ODM, na huyo mtu ni Ruto.
You are a betrayer.
Kuna kitu mimi sielewi, nilikuwa nadhani ODM ilizaliwa kwa ajili ya mateso ya Wakenya.
Maisha imekuwa ngumu. Maisha haiwezekani tena. Maisha hayako tena. Yes! Yes! People are suffering. Yes!
ODM walijipata aje kwa hii situation?
You have to understand how ODM came into this situation. We had some disputes after the election. Shortly after that, a year or two later, the young people of Kenya went to the streets. The matter became extremely elevated. My father, in his wisdom, tried to bring the two factions aside. The Gen Z faction, of course, said they were leaderless and were unwilling to have any sort of talks. So he went around meeting different people of society and came up with what he felt were the pertinent issues they were discussing. And that is the 10-point agenda. Okay? That 10-point agenda was promulgated on the 26th of August, 2024. It has an expiry date, which is the 7th of March, 2026. In that document, he also says that this is not a coalition agreement. So he put that date so that at that point we would review how far are we on the issue of social justice, on anti-corruption, and all the other 8 points. And then we review our terms based on that.
Mi point yangu hata si kusupport broad-based government. Issue yangu ni who will stand for the common mwananchi.
Mutajua hamjui.
What did you say?
Mutajua hamjui.
Sio ni upumbavu.
Yenyewe replacing Raila will take so many years.
Hauwezi copy paste baba.
Hiyo ni uongo.
We mama, uvuge mdomo yako.
Hebu kwanza turudi kwa mambo ya chama. Mnaona ni nani anafaa kuwa party leader?
That party should be handed over with an immediate effect, and you are looking at the party leader as we speak.
Hakuna cha kupembelezana.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe.
Peleka kwa Ruto.
Riggy G.
Eh?
Kwani nini imefanyika Mbeere North ukaona giza?
IEBC.
Kuku wewe.
Hapa kuna mchezo iliendelea yenye hatuelewi.
Wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa.
Kumbe hizi story Riggy G anatuambianga amesomea political science ni jaba, ground hakuna matokeo.
Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Mtu alisoma hii maneno ya matawi na nini.
Na si kwa ground vitu ni tofauti.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi.
Riggy G alikuwa amejidai.
Wewe Kasongo kuja. Mimi niko area hapa na watu ya Mbeere. Tuoneshe wewe kivumbi sasa. Bwana tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe.
Fanya kazi alideliver.
Na bado mimi napanga tu kazi.
Atiri wa muthende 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 gita wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende.
Plan next ni gani sasa?
Mimi ninasimama hapa na nyinyi. Mimi nimekuwa rais wa Kenya kwa Kwa sababu ya kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, leo na kesho, mimi sitawachana na nyinyi, tutatembea pamoja.
Hebu tusikize plans next za Riggy G.
And our plan for now is one term.
One term Kasongo must go is not a plan, is not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation.
Waswahili husema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Maana yake mti ukianguka, ndege sasa hakuna mahali ya kwenda.